April mosi, siku ya jana ilikuwa ni siku ya wajinga duniani, na huwa sijui pia kama kuna siku ya wajanja duniani au siku ya wajinga duniani ndio siku ambayo wajanja wanafanyia ujinga wajinga. Sasa kwenye siku hiyo kupitia Twitter zilisambaa taarifa juu ya ujio wa album ya rapper JAY Z inaitwa The Ascension ambayo ina maudhui ya Kiafrika, na pia rapper huyu kwenye album hii ilisemekana kuwa amewashirikisha wasanii toka Afrika kama Nasty C, Sarkodie, Femi Kuti pamoja na Olamide. Kuvuta hisia za wengi pia iliyochua cover album hii ilionyesha album hii itakuwa na jumla ya tracks 16, Sarkodie akishirikishwa kwenye single to Black Chronic, Femi Kuti akishirikishwa kwenye single itwayo Victory, Nasty C akishirikishwa kwenye single itwayo Brothers and Lovers, Olamide akishirikishwa kwenye single inaitwa King's Fist. Kuna msanii mwingine hapa anaitwa Vanessa akashirikishwa kwenye single inaitwa Grow, na sijajua kama ni Vanessa Mdee, lakini wasanii wengine ambao wameonekana kwenye tracklist ni Beyonce, HER, Rick Ross, hawa ni wasanii kutokea State. Kama nilivyokuambia, album hii ilitangazwa kulenga zaidi soko la Afrika na hata jina lenyewe la album The Ascension likireflect kile ambacho JAY Z amekimaanisha. Hiyo ilikuwa ni kupitia Twitter, na taarifa hizi licha kusambaa mitandaoni hakukuwa na confirmation yoyote toka kwa rapper JAY Z mwenyewe ama kampuni yake Roc Nation juu ya taarifa hizi. And ambacho kiliweza kuleta wasiwasi zaidi ni kuwa taarifa hii imetoka kwenye siku ya wajinga duniani, na hata hivyo ni muda sana JAY Z amekaa pembeni na muziki tangu waje na album ya pamoja na mkewe Beyonce, album inaitwa Everything is Love. Sasa hii leo majarida mbalimbali toka Marekani yameripoti juu ya uvumi huu kuwa ni wa uongo na kuwa taarifa zilitengenezwa na blogs toka Afrika, hasa Nigeria kama Not Just Okay pamoja na Charts Africa, na kuzisambaza mitandaoni, na kutokana na ukubwa wa rapper JAY Z na kuigusa Afrika, ikawa ni rahisi zaidi kuzungumziwa Marekani na sehemu zingine duniani. Lakini hakuna ukweli wowote juu ya taarifa hizi wa ujio wa album toka kwa JAY Z. Nadhani hii ni kubwa sana kuwahi kutokea kwenye siku ya wajinga, hasa upande wa burudani. Yani watu wameweza kukaa chini wakatengeneza artwork, wakatengeneza tracks, mpaka wasanii ambao wameweza kushirikishwa na kutia ndimu zaidi, wakasema ni msanii kutokea Marekani ambao amewapa shavu wasanii kutokea Afrika, Nigeria bana. Hii hapa ni SNS Mini Triple Session Double Man Jan Man Me and Mine Jacob Medek Zedek. Oh my Yahweh.